Tayari. Hongereni wekundu wa Msimbazi, mmeshaingia hatua ya nusu fainali. Mnaungana na wananchi Young Africans, Azam Biashara na nyinyi Simba. Mna nini la kutuambia sisi mashabiki na wapenzi wa soka?
Naitwa Justin Joel Mwakitalima toka Tawi Bora Wekundu wa Temini. Tulikuwa tunasema wacha inyeshe tuone panapovuja. Wametukimbia kimbia we. Sasa sisi tunakwenda nusu fainali Songea, tunakwenda kucheza na Azam. Ila najua tu watatupupuruka, yawezekana wakampa Gwambina. Nani wale sijui mnaoita nani? Biashara. Sisi tunaomba tu wawafunge biashara. Tutakwenda kukutana Kigoma. Yaani huko kama watu hawajaenda Kongo, mimi nipo. Watapotea njia, watapotea kurudi.
Yaani kuruka kwa maharage ndio kuiva kwake.
Wataenda Kongo. Yaani kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake.
Ndio kuiva kwake, watatulia.
Leo sisi watu wameliona pira biliani.
Walikimbia.
Sasa hivi Simba wana mifumo. Ukitaka pira gwaride, kawaulize Kaizer Chiefs. Kabisa. Ukitaka pira biliani, waulize Dodoma Jiji. Leo wamekimbia, wamezunguka zunguka humu ndani. Oh, hatuingii vimbani, tumewekewa dawa. Jamani wewe, kama hizi dawa we kunguni, uwekewe dawa we kunguni. Kunguni ndio anawekewa dawa. Leo wamekutana na pira, wamepigiwa pira mzuri, Wakalime zao zabibu.
Moto moto.
Dar es Salaam tulimi zabibu. Sawa. Ila ni waombe na Mungu wasiwekee visingizio nyumbani kwao kwa Majaliwa. Sisi tunataka kurudi kwenye klabu bingwa tena.
Watapelekewa moto.
Na Mungu hatujacheza naye mechi hata moja. Hichi kipolo cha tajiri huwa hakichachi. Tunaenda kula kipolo hichi, tunarudi tunakwenda Mwanza. Kule Mwanza naona vitimutimu vimehamishia mechi zao Mwanza. Wamedanganywa eti mkienda Mwanza mtaenda kupata matokeo. Sisi tutakwenda kutangazia ubingwa Mwanza. Tukitoka kule kuna mtu atakuja kupanga mstari hapa tarehe 3 mwezi wa 7 atatupigia makofi.
Ashaanza kusema kanuni.
Sawa. Sasa kama nataka kanuni trip hii, sisi tutasimama na kanuni za kumshusha ligi.
Sawa.
Kama anataka kanuni arudi shule. Mimi ninachowaomba tu wa Tanzania, hii ndio Simba, tunabeba tena kombe back to back mara ya 4 mfululizo.
Kwa mara nyingine
Sawa. Sisi sasa hivi ni mwendo wa hivi.
kuvimba.
Yaani mwendo wa kuvimba.
Sawa.
Yaani mwendo wa kuvimba. Ndio.
Mmeshinda magoli matatu, lakini goli la Meddie Kagere mlionekana mkishangilia kwa kumtaja jina lake.
Yeah. Yule
Kwa maana ya kuwasuta kocha Didier Gomes kwa kuto kumcheza katika mechi ya Kaizer Chiefs.
hapana. Hawezi kumsuta kocha. Ila watu wana midomo kama vuvuzela. Meddie Kagere ndio top scorer wa miaka miwili mfululizo wa ligi kuu ya Tanzania bara. Hata hivyo ninavyosema hicho kifaru cha Kinyarwanda, huyo Prince Mpumelelo Dube amemshikia nafasi Meddie Kagere.
Sawa sawa, yani hujakosea.
Naamini Meddie Kagere akicheza mechi mbili tu anabeba tena kiatu.
Anawapelekea moto ule ule.
Umenielewa? Sasa hivi eti wanakuambia kuna mchezaji anaweza akacheza first 11 ya Simba kutoka Utopolo. Mimi niseme labda Ditram Nchimbi.
Nani? Hakuna.
Waambie Ditram Nchimbi. Ila niwaambie wacha inyeshe tuone panapovuja. Nawaambia Utopolo wawalipe wachezaji mishahara yao, wasiseme watovu wa nidhamu. Dai chako uonekane mbaya. Dai chako uonekane mbaya. Wapeni watoto hela zao wacheze mpira. Mnaenda kwenye mashindano ya kimataifa. Acheni majungu, chezeni mpira. Nazi na maziwa yote vinafanana, lakini ladha tofauti jamani. Mpira pesa, mpira mipango.
Top top top.
Naam. Namshukuru Mwingi wa Rehema kwa kutuwezesha kufika salama hapa na kuondoka kwa ushindi wa magoli matatu.
Sogea sana mkono jana ziba hata.
Kwa hiyo sisi ni furaha kubwa sana kwa wanasimba na ndio ndicho tunachokiombea kila siku.
Sawa. Katika benchi lenu mlionekana mkishangilia kwa jina la Meddie Kagere kwa kufunga bao la tatu. Tafsiri yake kwa maana mnamsuta kocha Didier Gomes kwa kuto kumpa nafasi katika mchezo wa Kaizer Chiefs.
Hakuna anayesema kwamba sisi tulikuwa tunashangilia kwa ajili ya Meddie Kagere kwamba tumemsuta Gomes, huyo ni mnafiki, atakuwa upande wa pili wa utopolo. Sisi kwamba tuko tunashangilia kwa ushindi na kwa nguvu alizofanya na juhudi alizo, yani Meddie Kagere alikuwa sabu, ameangalia makosa, amekuja amesawazisha makosa, ndio mchezaji anayetakiwa kutokea sabu. Kwa hiyo sabu yake ilikuwa ya faida na amefanya kazi kubwa, lakini sisi tunamshangilia Meddie Kagere kwa sababu ndio top score wa Simba pale, anaongoza kwa magoli na pia yupo katika ligi ambaye anamkimbiza yule Dube. Kwa hiyo sisi tunafurahi Meddie Kagere anaposhinda, anazidi Uwezo na kocha pia anazidi kumwamini, lakini kusema kwamba tumemsuta kocha, hapana. Kocha ana mipango yake, na kocha yule pale wamemwita Chuck Norris kweli yule komando, na sisi tunamwamini.
Yule komando
Hakuna mtu alosema mshabiki wa Simba kwamba tunamsuta kocha wetu, hapana, hilo nakataa.
Sawa. Nusu fainali unaenda kucheza na Azam. Mwananchi Young Africans atacheza dhidi ya Biashara. Kuna asilimia kubwa ya nyinyi kukutana tena. Je, kuna mtu anaweza kumkimbia mwenzie?
Wao wanatukimbia kimbia hujui hadi leo mpaka kwenda kufuata kucheza pira makande lile jana lina makande yenyewe mabichi, lakini hivyo wamelazimishwa, wameala. Umeona bwana, wametukimbia. Ila nawaambia Azam, poleni na wapole sana, hawamo katika mashindano hayo.
hawamo.
Azam hawamo. Sisi tunawatafuta wale tunawapata kwenye ligi, alafu tunawapata FA, tunawaibisha, wanakaa nyumbani.
Magoli yao yako humo, magoli yao yako humo. Magoli yako humo. Kapu la magoli.
Na ukimuona mtoto anapenda sana Yanga au kijana akiwa mzee lazima atafuga majini, kwa sababu watu wafugaji majini wana roho mbaya sana, wana roho mbaya sana. Ndio watu wa Yanga walivyo, wana roho mbaya, wana roho mbaya sana.
Na mimi naambiaje? Watu wa Yanga msijisifie kwamba jana mmeshinda, nyinyi mmekutana na maiti. Sasa wewe utoke hapo ndio ukapige bomu mochwari. Utakuwa umefanya kitu gani? Wale si marehemu wale. Tunaambia vipi tunakuja huko? Hatuachi kitu chochote, magoli yako humo.
Umo magoli yote yamefika.
Yamo ya ligi kuu, yamo ya klabu bingwa. Yanga hampati chochote kwenye hii nchi.
Tunahamia ligi kuu Tanzania bara ambayo mnaenda kuchezana na Namungo, inasemekana ni timu ya waziri mkuu. Nyinyi kama Simba mmejipangaje kwenda kuchukua alama tatu katika uwanja wa Majaliwa Stadium?
Kwa sasa mpaka sasa hivi kocha wetu ametuambia haachi kombe lolote. Kocha Gomez Chuck Norris amesema hataki kuacha kombe lolote. Hao Namungo tutawaheshimu sana na sisi tutachukua pointi 3 kwa Namungo, kwa sababu Namungo ni watoto wadogo sana kwenye hii nchi. Sawa? Au kwenye hii ligi ni watoto wadogo sana. Sisi hatuachi kombe lolote. Tunaambia hivyo.
Neno moja kwa mashabiki na wadau wa chama.
Hodi hodi nagonga hodi, namtaka mama ya wali aje kumwaga mchele.
Hodi hodi nagonga hodi.
Namtaka Mshindo Msolwa aje kumwaga mchele.
Hodi hodi nagonga hodi.
Namtaka mama Yanga aje kumwaga mchele.
Hodi hodi nagonga hodi.
Namtaka mama injinia aje kumwaga mchele.
Hodi hodi nagonga hodi.
Namtaka mama Senzo aje kumwaga mchele.
Hodi hodi nagonga hodi.
Tunagonga hodi, tunakuja.
Bana tunaambiaje?
Tunakuja kuchukua vikombe vyetu.
Bana tunaambiaje? Hata draft lina vyumba.
Lakini havipangishi.
Hakina vina dalali wala vipangisho. Tumemaliza.
Asante.
Meddie Kagere. Mzee wangu, unazungumzaje ushindi huu wa leo?
Leo tulikuwa tunafanya kama mazoezi, ni maandalizi kwa ajili ya kupambana na hawa ndugu zetu wa Azam. Ikumbuke ya kwamba mara baada ya mechi hii tutacheza uwanja ambao si mzuri kama huu wa Taifa. Tunaenda uwanja wa Majimaji Songea. Sijui picha kule iko vipi, lakini na wasiwasi sana picha ya Songea sidhani kama ameweka sawa. Vyovyote vile Simba wako kazini, hawa ni wanajeshi. Kwa hivyo sehemu yote mimi najua kazi itafanyika bila wasiwasi wowote.
Sasa mmefuzu nusu finali na mnaenda kukutana na Azam FC. Unazungumzaje mechi hiyo itakavyokuwa?
Azam sisi hatuna wasiwasi nao. Simba ni wakongwe, Azam ni vijana wetu, haina shida. Tunajua kitovu cha Azam tumekifikia wapi. Kwa hivyo mimi naamini kabisa Simba watatoka na matokeo, hamna shida.
Azam wamekuwa na upinzani mkubwa wanapokutana na Simba pia.
Ni kweli mara nyingi wanakaa vikao wakijadili tufanye nini ili tuweze kummaliza Simba, lakini mara zote huwa wanafeli na Simba wanaibuka wakiwa kidedea.
Labda kiwango cha nahodha John Bocco katika mechi hii ya leo ya FA na mechi iliyopita ya ubingwa wa Afrika, unaweza ukazungumziaje kiwango chake?
Mechi ya leo hawajatumia nguvu nyingi. Mechi iliyopita walitumia nguvu nyingi sababu walicheza na wataalamu wenzao, lakini mechi ya leo walikuwa wamerelax kwa ajili ya kujiandaa na mechi ya Azam.
Ukitazama Simba yako na Azam hamna mnaweza mkala goli ngapi au mkaua goli ngapi?
Simba anaweza akapiga si chini ya 3. Simba wako vizuri. Simba wanabadilisha mfumo kutokana na timu ambayo wanacheza nayo. Simba iko vizuri. Iko vizuri sana.
Kipi ambacho kinakupa jeuri ya kuzungumza maneno yote hayo?
Simba ina wachezaji bora. Ukiangalia idara zote Simba ina wachezaji bora. Huwezi kufanisha na klabu yoyote hapa Tanzania.
Unaambia nini?
Simba ajiandae kusafisha meno tu kicheko muda wote. Simba wako vizuri.
Ulaya pasi milioni 100. Hongereni kwa kuingia nusu finali, hongereni kwa kuungana na timu tatu na nyewe kwa nne kwenda nusu finali. Una nini la kulisema katika mchezo wako dhidi ya Dodoma Jiji?
Yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mungu aliumba mbingu na nchi. Ametuwezesha kutupa burudani, tumemaliza mechi salama, hamna majeruhi ya aina yoyote. Kwa hiyo huko tulipo, hatua tuliofika nayo hapa, tushaanza kuwa na hali ile ya kuzoea zoea, ujue tushakuwa tayari tushaona utamu yani wa kucheza mashindano makubwa makubwa. Kwa hiyo sisi target yetu kombe la aina yoyote sasa hivi kwa Tanzania yetu tutalibeba ambalo CAF wanalolijua.
Kwa hiyo sina wasiwasi na yoyote isipokuwa ule mshikamano wa Simba tuliokuwa nao. Nachoomba wana Simba tuendelee tena kuwa nao mshikamano ule ule.
Unasema mtachukua kombe lote ambalo CAF wanalitambua. Wananchi walichukua kombe la Mapinduzi ambalo CAF walitambui. Una nini la kusema katika hili?
Siwezi kulibeza sana, lakini wale ndo kwa miaka hiyo 10 ambayo sisi tunataka tuchukue kombe ambalo CAF wanaolijua la ligi kuu pamoja na ile la FA, wao watakuwa wanachukua makombe kama yale pale ambayo wachezaji wetu wengi muhimu tutakuwa tunawapumzisha. Kwa maana hiyo ndio maana naongea kauli kama hiyo hapo. Yaani unapochukua makombe kama haya unakuja kukutana na timu zile zenye uwezo ambazo kana kwamba wao wenyewe wanakuja wanazishangilia hizo timu. Kama zingekuwa timu za kawaida kawaida wasingekuwa nao wanawashangilia mpaka kuvaa jezi hadi huku kuwafuata uwanja wa ndege.
Sawa, mchezo wenu dhidi ya Dodoma Jiji ilionekana ni mchezo mwepesi sana na ilikuwa njia rahisi yenyewe kwenda nusu finali.
Dodoma Jiji wale si unajua tena sisi kilichookoa wale ni speaker. Speaker ni yuko Dodoma na isitoshe naye ni Simba mwenzetu yule pale. Kwa ndio maana tukutaka kuwafunga kivile, tumecheza magoli machache tumewafunga yani sio kivile, yani tumefunga goli chache sana kwa timu ile pale. Kama ingekuwa tofauti tofauti bila yule speaker, wale walikuwa wanakula hata 20 leo kaka.
Ilifungwa goli la kwanza mlishangilia kawaida, likafungwa la pili kawaida, lakini lilipofungwa goli la tatu na Meddie Kagere mlinyanyuka na kusifu jina lake kwa dakika 40 tu. Kwa nini mliamua kufanya hivyo?
Unajua Kagere ni mchezaji mmoja mzuri sana, ndio maana hata mimi mwenyewe nilimpa jina la silaha ya Kirusi AK47 kutokana na Kagere eneo la golini namna ile anaga masela hata kidogo ile pale. Kagere ni mchezaji mzuri na ndio maana tulimshangilia sababu Simba sisi ni nguvu moja. Hatupendi mchezaji yani ajisikie kama tofauti, ndio maana utakuta kama tulikuwa tunazidi kumpa moyo kwamba Simba sisi ni kitu kimoja. Ukikaa benchi wewe usio na wasiwasi na yote, utacheza utapata matokeo. Ndo kama vile yani sisi wote kwa kifupi sasa hivi tuko pamoja sana.
Wakala wa Meddie Kagere alisema kwamba kupoteza kwa Simba kwenye mchezo dhidi ya Kaizer Chiefs ni kocha Didier Gomes kuto kumpa nafasi Kagere. Nyinyi kama mashabiki mmepokeaje kauli hii?
Yeye ni wakala tukaongea sisi mara nyingi mawakala huwa hatuwafuatilii sana. Nafikiri hata Shabalala si ulimsikia wakala wake, hatukumfuatilia sana sisi. Sisi tunafuatilia mchezaji ambaye tunaishi naye na anajua maisha ya Simba yako vipi. Si umeona Kagere katoka pale ka enjoy, ka fly vizuri tu. Kwa yule wakala yale kauli zake anazongea yeye ni kama yeye kwa vile ni mteja wake na anapata hela kutokana na Kagere. Kagere akifanya vizuri na yeye ndio maisha yanaendelea kwa yule. Hata kama anaongea vile target yake ni kama ile kwamba Kagere awe anacheza. Sasa huwezi kumpangia Gomez. Gomez kocha wetu sisi anaelewa kwamba huyu anampumzisha kwa mechi hii, kwa mechi hii. Ana wachezaji wengi sana. Ana wachezaji wengi sana. Mbona sisi wengine hatupigi kelele? Wakina Ndemla ukiangalia tumetoka nao mbali. Ndemla yuko Simba tangu kadogodogo kabisa mpaka sasa hivi. Mbona tupige kelele? Tunajua Gomez iko siku, Ndemla naye atacheza, akina Jibu naye atacheza. Wote ni wachezaji wetu wa Simba, wote ni nguvu moja tu kaka.
Mnatamani kuiona fainali mkicheza na Yanga?
Mimi finali yani hata kama kusema kucheza na Yanga na wasiwasi, si unajua hata ile mechi ilikuwa tucheze nao amekimbia sasa. Hata usizani kama kweli tutakutana nao na wasiwasi, hata anaweza akajitoa tusikutane nao kwenye finali. Kwa mziki huu wa Simba tuliopiga pasi siku ile kwa wale jamaa Kaizer Chiefs. Na wale sikuwa nafikia angalia wamechukua ile video zile kanda zile ndio wao wanaongoza sasa hivi kuangalia ule mpira wa Kaizer Chiefs. Pasi tulizopiga zile, wewe pasi milioni 7 unafanya masiala kakaangu. Lazima mtu upagae, lazima ustuke kwamba watu tukienda ili balaa. Na ndio siku hiyo watamtimua kila mtu pale. Wakijipendekeza kuingia finali na sisi, hawa watakuwa wameumia. Na isitoshe sisi tumejipanga kweli kweli, maana tushaandaa tayari usafiri. Tushajiandaa kwa ajili ya kwenda kwa ajili ya finali kwa mzee Andengenye. Mimi na wanangu wa Kula Veterana kina Liama wote wale tumejipanga, tunakwenda. Tuko vizuri kaka, tuko vizuri, tumejipanga. Wana Simba wote wote wote, sijui wote Kipata Kongo kina Blaza Grant na familia yake yote tumejipanga, tuko vizuri kakaangu kwa ajili ya kwenda finali. Wale finali watakuwa watajitoa hawaji. Itakuwa ndo finali ya kwanza mtu kula goli hata 10.
Kwa nini mnasema mtafunga goli 10? Kwa maana ubora au kikosi chao ni dhaifu kuliko nyinyi?
Kwanza wao watakuja. Mimi wasiwasi wangu kwenye finali kweli wataingia?
Kanuni zinaruhusu kuingia uwanjani?
Tutaulizana wakiingia hapo ndo utaanza kuniuliza mimi. Lakini kwa sasa hivi wale na wasiwasi wale. Ngoma itaishia kwenye nusu finali. Finali sidhani kama kweli watakubali kucheza na mnyama alikuwa moto huyo hapa huyo. Hii balaa kaka, mimi nakwambia hii timu sasa hivi ishakuwa tofauti kabisa Afrika.
Hata ile hali baada ya kusikia sisi tumetolewa ile, walikuwa wanaomba dua tusipige goli la 4. Dua lao limefanikiwa, tumepata zile tatu. Ile hali utafikiri kama wamecheza na wao, wamecheza na sisi yani. Wameshangilia utafikiri kitu gani? Walijua kabisa Simba lazima sisi tuchukue ndoo ya Afrika. Tungebahatika kupenya hapa, ingekuwa baraka kaka.
Mo Dewji amesema kutolewa kwa Simba kwenye mashindano ya Champions League kumeondoa ladha ya mashindano.
Ni kweli, hata wewe mwenyewe unaona kuna ladha gani hapo. Kuna timu ambaye katika yale mashindano inapiga pasi nyingi kama Simba, huyu anacheza mpira mzuri kama Simba. Simba imefikia hatua sasa hivi mpaka kina Gerard Piqué, umeona ile jezi ya Simba Sports? Ameshesha hadi wakina Messi na wengine wote wale wakawa wanaiangalia Simba, dunia nzima ilikuwa inaangalia Simba. Nafikiri nyinyi wenyewe mnajua kuna Watanzania wengine si wako Marekani wanaiangalia Simba. Wengi tu, wengi wanaangalia sasa hivi Simba Sports kakaangu. Jinsi mpira inaupiga burudani, yani starehe, yani ukitaka, yani Simba sasa hivi ni starehe, na katika Afrika fuatilia mashindano yote ya tangu wameanza hadi hatua hii. Hamna timu inapiga pasi kama milioni 5, milioni 6 kama Simba Sports kaka.
Sawa, mchezo unaofuata ni dhidi ya Namungo ambao utapigwa katika uwanja wa Majaliwa Stadium kule Ruaha. Nyinyi kama mashabiki wa Simba mmejipangaje kuhakikisha timu yenu inaondoka na alama tatu kuendelea kupambania nafasi ya kutoa ubingwa?
Wale tunacheza nao mpira wa kawaida tutafunga goli chache tu. Washukuru kwa vile Majaliwa yule naye si Simba Simba kidogo. Kwa uwezo kumzalilisha mzee wetu Majaliwa yule waziri wetu, umpige goli 7 8 haipendezi. Kwa Mungu tutapiga goli chache, tutapiga pasi nyingi, tutaburudani tu, tutacheza mpira tu wa kawaida tu basi. Na kidogo afurahi. Sio kama wewe unampiga yule pale Namungo goli nyingi, haipendezi. Tutacheza mpira wa kawaida, magoli machache, tutapata magoli machache, tutopiga magoli mengi kivile kaka.
Sawa, tumalize. Neno moja kwa mashabiki, wadau na wachama wa Simba Sports Club.
Mimi wale wazee wangu wote wa Simba Sports, wakina Geoffrey Manoni wale, wakina Mzee Liama wote wale kina Evans, zile nguvu wanazozitumia Simba sasa hivi hadi tunapata matokeo, sio wakina Mzee Atlanti wale wote wale. Wajitahidi kuendelea kuipenda Simba kwa moyo wao wote. Simba nguvu moja, Simba tuendelee kutulia hivi hivi, tutaendelea kupata matokeo mazuri. Yani tuendelee kushikamana hivi hivi, kusiwe na tatizo la aina yoyote, kusiwe kuna mchezaji mara si ukaambiwa na kocha hivi, mara anapigwa makofi na kocha. Tutulie, tuendelee kupata burudani. Miaka 10 hii sasa hivi si huu wa 4 tayari, tunachukua mara 4 hii hapa, bado 6 hiyo hapo. Tunachukua kama kawaida, tuendelee tu kushikamana hivi hivi. Naomba sana, naomba sana Simba tuendelee kushikamana hivi hivi. Tuendelee kushikamana. Simba sio kuku na Simba nyati, hiyo ndio slogan yangu mimi hapa. Mzee wa pasi milioni, Simba ya Ulaya.
Asante sana.